Wapendwa katika Bwana, shalom shalom. Amani ya Yesu Kristo Bwana wetu ikae na wewe. Ni mtume mtumishi wa Mungu, rafiki ya Yesu, Sam kutoka Bukavu. Natamani kusema nawe kitu fulani ambao Roho Mtakatifu ameniweka katika moyo mchana huu. Ni hii. Biblia inasema katika kitabu ya Timotheo wa kwanza sura 4 mstari wa kwanza kushuka ya kwamba siku za mwisho watu watajitenga na upendo wa kweli, watajiunga na udanganyifu, watakataa mafundisho ya kweli. Hii inasemeka kwenye kitabu ya Timotheo ya pili sura yake ya 4:4. Watakataa kusikia kweli sababu masikio yao inawashwa, na watajitafutia walimu wao ambao watakuwa hawataongea ukweli sababu wamekataa kweli. Hawatatafuta walimu wanaosema kweli, na watajitafutia walimu ambao wanawadanganya, sababu roho zao zimejaa udanganyifu na ni roho ya nyakati. Biblia inasema hivi ya kwamba siku za mwisho zitakuwa za hatari sana, zaidi ya dalili ambazo Yesu alipana kwenye kitabu ya Mathayo 24, pia katika kitabu ya Danieli inasema hivyo kwa Danieli 12 na Ufunuo. Zaidi ya zile dalili, alama, ishara ambazo zinaonyesha kuja kwa Yesu na nyakati za mwisho, Paulo anatufunza kuhusu roho zitakazotawala nyakati ya mwisho. Na mchana wa leo Roho Mtakatifu amesema nami niwaambie watu kuhusu roho kupenda ukweli. Sikiliza mpendwa, Shetani adui yetu mkubwa anaruhusu watu waingie kanisani, wafanye kazi zote, wahubiri, watabiri, waimbe, waombe, wengi watowe kanisani, waabudu, wasifu vile wanavyofikiri na kutaka. Lakini wengi sana kati yetu wameingiwa na roho ya kutokupenda ukweli. Makanisa mingi hazijengwe kwa kweli ya neno la Mungu. Watu wengi hawapendi kusikia kweli ya neno la Mungu, na wanapoisikia inachoma moyo yao. Shetani anaongea na akili zao ili kwamba wasiweze kuitii ile kweli ya neno la Mungu. Wanapigana na kweli hadi kweli inakosa kukaa ndani ya mioyo yao, sababu ndani yao hamna mbegu ya ukweli. Hii dunia inaenda vibaya na nyakati za kunyakuliwa kwa kanisa zimefika. Nakupa ushauri ya kwamba mimi pamoja nawe tuwe wapenzi wa kusema kweli, tuwe watu ambao tutataka na kufurahia kusikia kweli ya neno la Mungu. Roho Mtakatifu amenichoma sana moyo kwa kuniambia nisisitize kuambia watu hii mchana ya kwamba tuwe watu ambao tutataka kweli. Usipigane na kweli, hata kama ile kweli haikuletee faida ambazo wewe ulitaka uzipate. Watu wengi, makanisa wengi wanakataa kuhubiri kweli ambao roho zao inajua kama ni kweli, lakini sababu ya maentere ya faida fulani zao wamekataa kusema kweli. Mwaka uliopita kwa mwezi wa 4, Roho Mtakatifu alinipeleka kunionyesha mambo mengi inapitikana kanisani. Akaniambia mambo mengi kuhusu ukweli. Akaniambia wachungaji, watumishi wengi wanajua kweli, wengine wamekataa kusema kweli sababu ya faida na wasipoteze watu fulani makanisani. Mpenzi katika Bwana, kunywa pombe, kulewa, kufanya zinaa na zile zingine zambi, unajua haiko hizo tu njo uasi mbele ya Mungu. Kujua kweli na kutokufanya kweli, tayari wewe ni muasi, na Mungu anaweza kukuacha kwenye kazi yake, lakini hakuhesabu miongoni wa watumishi waaminifu. Sikiliza, maandiko inatuonesha kwamba kuna tofauti ya kuwa mwaminifu na kukuwa mtumishi na kukuwa mtumishi mwenye akili pia mwaminifu. Mathayo 24 mstari wa 45 kushuka, maandiko yanasema heri mtumishi yule mwenye akili mwaminifu aliyejua kuwaservir, kuwapa chakula, kuwahudumia watumishi wa bwana wake kwa wakati unaofaa na jinsi inavyofaa, huyo atapewa taji. Sikiliza, tunaweza tumikia Mungu sisi sote na watu wote wanaweza imba, mtu yoyote akitaka anaweza omba, akitaka anaweza kufundisha. Kupewa taji inalingana na utumishi uliofanya kwa roho, kwa uaminifu na kwa kweli. Kanisa, haiko kila mafundisho ndo inafaa kwa kanisa kwa nyakati hii. Mambo yote ni sawa, Paulo anasema. Niongeze niseme mafundisho yote ni ya sawa, Lakini sio mafundisho yote inafaa. Sikiliza, tuwe na hekima na akili ya kutambua nyakati tunazoishi. Kuna kitu moja peke yake ambayo inaweza kumuweka mwanadamu huru, ni ukweli. Na hii ndiyo vita ambayo shetani ameleta. Mhubiri mambo yote, lakini kweli imepotea, kweli haiko tena. Na ikihubiriwa, shetani anapiga mioyo yetu na akili zetu vita, tusiishike kweli. Hatuokoke, hatubadilike sababu tunaenda hekaluni, wala sababu tunahubiri sana au tumesoma maneno ya Mungu sana. No, maandiko matakatifu yanasema tunaokoka na kuokolewa na kubadilishwa sababu tunatii maneno tuliyosikia. Ukitii bongo unageuka muongo, ukitii kweli unageuka mkweli, unaishi kweli. Na hivi ndivyo mambo yamekuwa. Yohane 14 kushuka, maandiko nasema, Yesu anasema anayenipenda atatii sheria zangu, na mimi na Baba tutakuja na tutajionyesha kwake. Unataka Mungu ajionyeshe kwako? Unataka Mungu aishi na wewe? Unataka mambo yawe sawa kwako, ubadilishwe? Tii maneno ya Mungu. Kubali kweli ingie ndani ya mioyo yetu. Tutaijua kweli, na hiyo kweli itatuweka huru. Na hiyo kweli iko katika neno la Mungu. Ndiko nasema Roho Mtakatifu ndiye analeta uzima. Mungu akubariki. Shalom.